Respect. Hii ni Home TV Base. Mtangazaji wako unaitwa Hassan Juma au Baba J, mtoto wa familia. Leo nipo na wataalamu wa ufugaji wa samaki. Najua wengi hatujazoea kufuga samaki, ila leo ndio tutapata uzoefu na namna ya kuwalisha samaki na namna ya kuzalisha samaki ili wawe wengi. Niko na watu ambao wana uwezo wa kutupa maelezo kamili samaki zinafugwa vipi. Karibu sana. Mambo,
Poa.
unaitwa nani?
Naitwa Jovita Sanga.
Asante. Mambo, jina?
Poa. Naitwa Mwamisa Halidi Shabani.
Hawa ndo wataalamu wa ufugaji wa samaki. Leo watatuelezea namna ya ufugaji wa samaki, pia watatupa na faida na namna ambapo unaweza ukafanya ili samaki zisikupe shida sana. Asante sana. Jovita, unaweza ukawaelezea watazamaji namna samaki zinavyofugwa na mambo wanaohitajika kutumia ili wapate zao nyingi.
Yeah.
Asante sana, karibu.
Asante sana. Ufugaji wa samaki tunasema ni kile kitendo cha kukuza na kulea samaki mpaka kufikia hatua ya kuvua kwenye mazingira yake asilia na nje ya mazingira asilia bila kuharibu mazingira. Ukiangalia kipindi cha nyuma kidogo, wavuvi wengi wakiwa wakiingia kwenye maziwa aidha bahari wanapata samaki wa kutosha, lakini kwa sasa mvuvi akiingia kuvua samaki hapati samaki wa kutosha kwa sababu samaki waliopo kwenye ziwa hawatoshelezi, kiwango kimepungua kwa sababu uhitaji umekuwa ni mkubwa, hivyo watu wengi wanahitaji, lakini samaki hawatoshelezi kwenye vyanzo asilia. Hivyo basi watu wengi wamejikita kwenye kufuga samaki ili kukidhi mahitaji ya samaki.
Tumesema kwamba samaki anaweza akafugika kwenye mazingira ya kawaida tukizingatia pasina kuharibu mazingira. Mazingira hayo ni kama mabwawa, matenki, pia kuna vizimba ambao kitaalamu tunasema cage culture, lakini unaweza ukamfuga samaki kwenye hapanet au kwenye rasi, ambayo shughuli nzima ya ufugaji wa samaki haikubani wewe kufanya shughuli zako zingine za kujiongezea kipato. Mfano labda unaweza ukafuga samaki hapo hapo ukafuga kuku, ukafuga bata, pia ukalima hata mboga mboga.
Tunaposema kufuga samaki nje ya mazingira asilia, tunazungumza kufuga samaki kwenye mabwawa, kwenye matenki na kwenye madimbwi ambayo yana uwezo wa kutunza maji kwa muda mrefu.
Ufugaji wa kawaida kwenye bwawa ambao ni lazima uwe na vitu vitatu ambayo ni samaki mwenyewe, ardhi na maji.
Ni lazima uandae bwawa lako. Ukishaandaa bwawa lako, unachukua samaki dume na jike, au unaweza ukaweka samaki dume peke yake au majike peke yake. Baada ya hapo unaanza kuwalisha. Ukishawalisha baada ya muda kadhaa, miezi 6 hadi 7, samaki wako wanakuwa tayari wameshafikia ile hatua ya marketable size kwenda sokoni.
Nawezaje kujua kama hawa samaki na waenda kuwafuga ni jike na dume?
Asante ndugu mtangazaji kwa swali lako zuri. Kwanza napenda kwanza kuweka clear kwamba nini ufugaji wa samaki ni rahisi na pia unawezekana kufugika kama mifugo mingine. Ni kitu gani unawezaje kumtambua huyu ni samaki jike na huyu ni samaki dume? Kuna vitu vingi sana ambavyo tunaweza tukaviangalia sisi kama wataalamu tukajua kwamba huyu ni dume na huyu ni jike. Kwa vitu vidogo, yani kama mwanga, nimpe mtazamaji anayetutazama leo hii kwamba samaki mfano sato, Wa Tanganyikae ama samaki sato wa ziwa Victoria, tunaweza tukamtambua huyu ni jike na huyu ni dume kwa kuangalia body size yao. Yani dume anakuwa mkubwa, yani ana umbile kubwa, then ana shine, yani anakuwa na rangi ya kuvutia tukilinganisha na msichana. Sasa unaweza ukajiuliza kwa nini labda samaki dume sato anakuwa mkubwa na samaki jike anakuwa mdogo? Kwa sababu tunajua sato anatumia muda mwingi na nguvu nyingi katika kuzaliana, lakini dume yeye anakula vizuri, kwa kile chakula kinaenda kumsaidia yeye kukua vizuri. Lakini mwanamke ambaye ni sato jike, yeye anatumia nguvu kubwa katika kufanya reproduction. Lakini kwa samaki catfish ambao Kiswahili chake tunasema kambale, yeye pia unaweza ukamtambua kwa kuangalia zile reproductive zake, yani zile sehemu zake za uzazi, kwamba samaki dume ile papila yake inakuwa ni ndefu kidogo, ambao unaweza ukamshika hivi samaki ukibinua hivi unaona inabinuka. Lakini kwa kambale jike ile papila yake inakuwa imesambaa. Hizo yani hizi ndio pati ndogo ambazo unaweza kukuelezea leo mtazamaji uweze kutofautisha kati ya samaki jike na samaki dume. Lakini samaki ili akue vizuri anategemea kula chakula, na tunajua samaki ni kama kiumbe kingine kama kuku na au kama tuseme kama bata, na anafugika tu vizuri. Kwa hiyo ili kiumbe chochote kikue kinahitaji chakula. So samaki anaweza akakua tukimlisha vizuri, hasa vyakula vyenye nutrient. Tunasema full diet, yani samaki anatakiwa ale chakula kile chenye mchanganyiko wa protini, vitamin, carbohydrates na minerals zingine, ili kumfanya ule mwili wake akue kwa miezi 6 mpaka 7 na kufikia ile marketable size ambayo unaweza ukaenda sokoni na ukamuuza vizuri.
Samaki wanaofugika kwa hapa Tanzania ni samaki aina mbili, ni sato kwa kitaalamu tunasema tilapia na kambale kwa kitaalamu tunasema catfish. Kwa huku Kigoma sato wanaita ngege, kwa kambale ni kambale hivyo hivyo kwa jina lililozoeleka kwa huku Kigoma.
Ufugaji wa samaki una faida nyingi katika jamii yetu. Kwa kuanza na faida moja ambayo ni kubwa, kwamba ufugaji wa samaki unasaidia kupunguza kiwango kikubwa cha uvuaji wa samaki katika maziwa asilia au tunasema natural body kwa kitaalamu, kwamba tunapunguzaje kuvua samaki katika maziwa au mabahari. Tunasema kwamba ufugaji wa samaki unaenda kusaidia kukipunguza kile kiwango cha wavuvi kutegemea au jamii kutegemea samaki kutoka kwenye vyanzo asilia. Lakini pia ya pili, tuna ufugaji wa samaki una faida kubwa ya kulinda vile samaki ambao wana hatihati ya kupotea katika maziwa yetu. Hii ni kwa namna gani? Ufugaji wa samaki unaenda kusaidia kulinda zile samaki ambazo zipo kwenye hatari ya kupotea katika nchi yetu. Mfano wa samaki hao, wako samaki wengi, hivyo ufugaji wa samaki unakuja sasa kusaidia kuwalinda vile viumbe, jamii isitegemee samaki wale na kuachia uhuru kwa ajili ya nini ya ukuaji wao. Lakini faida nyingine ya ufugaji wa samaki, inatupatia kipato. Tunajua sasa hivi Tanzania yetu ina tatizo kubwa la ukosefu wa ajira kwa vijana. So ufugaji wa samaki unakuja kama ni solution au ni njia ambayo inaenda kumpa kijana kujiamini na kufanya shughuli ambayo inaweza kumpatia yeye kipato. Lakini pia faida nyingine ya ufugaji wa samaki katika jamii yetu, hasa jamii hizi jamii za wavuvi, inatupa nafasi sisi kama vijana kupata kipato chetu cha kila siku. Tunajua sasa hivi samaki ni gharama, yani kiwango gharama, samaki kilo moja anauzwa 9,000 mpaka 12,000. Sasa kwa sababu hiyo mtu anaweza akafuga samaki kwenye mazingira rafiki ambayo yanamwezesha samaki kukua vizuri pasina shida yoyote, na kumfanya yeye akienda kwenye masoko Kupata soko kubwa na kujitengenezea kipato chake cha kila siku. Lakini faida nyingine ambayo ni kubwa zaidi, tunapata kitoweo. Sasa hivi tunajua tukilinganisha na kipindi cha nyuma, samaki mfano dagaa walikuwa wanauzwa kilo moja mpaka 2500, lakini sasa hivi ni 33,000. Kwa hiyo unajikuta jamii inakosa ule uhuru wa kuchagua ni mboga gani anunue, kwa anajikuta tu anakula mboga aina moja. Lakini tukiwekeza katika ufugaji wa samaki tutawasaidia jamii yetu kupata kitoweo kama chakula. Ushauri kwa vijana kwamba tunashauri vijana tuwekeze katika ufugaji wa samaki, sio tu vijana peke yao, yaani mashirika na vyanzo vingine, kwamba mashirika makubwa ama vijana tuwekeze katika ufugaji wa samaki, kwa sababu ufugaji wa samaki haumbani mtu kufanya mambo yake mengine, inakupatia wewe muda wa kufanya vitu vyako vingine na huku ukiendelea kutengeneza kipato chako taratibu.
Wapenzi watazamaji wa Home TV Base, kama mlivyosikia ufugaji wa samaki ni rahisi sana. Cha msingi ni kuzingatia vigezo na masharti ambavyo umeelezewa na wataalamu wa ufugaji wa samaki. Lakini pia kuna namna ambayo kama hujaelewa zaidi unaweza ukawapata, ukawasiliana nao, pia ukafika ambapo watakuelekeza ili upate maelekezo zaidi. Je, wanaweza kuwapata vipi labda mtu akihitaji ushauri zaidi?
Sisi tunapatikana katika chuo cha uvuvi. Chuo kipo location ya Kibirizi, ambao chuo kinaitwa FETA Kibirizi Kampasi, ambao kipo Kigoma mjini. Kwa namba za simu kwa wale ambao wanataka kuja kuchukua fomu za kujiunga na sisi katika chuo chetu cha uvuvi, namba ya simu ni 0767001987. Narudia tena 0767001987. Ukipiga namba hii hapa muda wote itakuwa iko wazi na utapata maelekezo zaidi juu ya kuchukua fomu, pia jinsi ya kujoin na chuo chetu. Na huu ni muda mwafaka, muda wa udahiri. Karibuni sana. Sifa za mwombaji, anatakiwa awe na ufaulu kuanzia alama D, lisiwepo somo la dini. Pia wale wenzangu waliomaliza form 6 pia mnakaribishwa, nafasi zipo, na kozi yetu inaitwa Aquaculture Technology. Karibuni sana FETA Kibirizi Kampasi, Kigoma mjini.
Thanks. Thanks,
Asante.
Mtazamaji wa Home TV Base, faida ni nyingi. Ukiwa na Home TV Base utapata vitu vingi sana. Kama ulivyosikia, namba ndiyo hiyo. Lakini pia Jovita, una lolote la kuambia watazamaji?
Yeah. Kwa yoyote anayetaka kujiunga na chuo chetu, sasa hivi ni muda wa udahiri. Kwa hiyo wahi mapema uchukue fomu yako, ututafute kwa namba 070767001987. Narudia tena 0767001987. Karibuni sana, karibu karibu.
Ufugaji wa samaki unawezekana. Kauli mbiu Aquaculture for Development.
Hawa ni wanafunzi kutoka chuo cha
Uvuvi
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 FETA kampasi ya Kigoma, karibuni
FETA.
Kigoma.
sana.
Yeah.
Jamani, karibuni sana. Lakini pia msisahau kulike na kusubscribe jamani, ili tu tunapeana matukio kama haya hapa. Ni faida kwa jamii, ni faida kwa mtazamaji, ni faida kwa wewe unayeona na kusikiliza pia na kusubscribe na kucomment hapo. Karibu sana, mambo ni mengi, muda ni kidogo. Asante sana.
Shukran.
Asanteni.